Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanamama Jacqueline Wolper bana kuvunja ukimya kumjibu mwanamama Odhef Marekani, hapa namzungumzia Mange Kimambi bwana na mzee mzima Mwijaku ambaye ni chawa bwana mkubwa Alikiba, lakini pia chawa bwana mkubwa Harmonize. Hii ni kutokana na wawili hawa bana hivi sasa kama vile wanaonesha kumtetea sana bwana mkubwa Rich Mitindo tokea kusambaa kwa taarifa kwamba Rich Mitindo na mwanamama Jacqueline Wolper bana wameachana na kuonekana kwamba Jacqueline Wolper kama vile akijimilikisha mali zote ambazo wamechuma na mume wake Rich Mitindo, kuonekana kwamba Rich Mitindo alikuwa msimamizi tu, kwa maana kwamba hahusiki kwa mali yoyote ile ambayo ipo kwa mwanamama Jacqueline Wolper. Sasa kitendo hiki bana kiukweli kimewaumiza sana wawili hawa. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Mwijaku na mwanamama Mange Kimambi, na kuweza kumzungumzia siku ya juzi mwanamama Jacqueline Wolper kusema kwamba kiukweli anachokileta hivi sasa mwanamama Jacqueline Wolper ni kama vile unyanyasaji, lakini pia ni kama vile udhalilishaji. Natakiwa Rich Mitindo asimame kama mwanaume aende kumshtaki Jacqueline Wolper wagawane hizi mali, kwa sababu tumeona kipindi ambacho mwanamama Jacqueline Wolper yupo katika mahusiano na mzee mzima Rich Mitindo, wakati wanaanza hawakuwa na kitu chochote, kwa maana kwamba hawakuwa na nyumba, kilichokuwepo kati yao ni duka tu ambalo Rich Mitindo alilikuta kwa mwanamama Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba duka la vipodozi pamoja na duka la sabuni, kwa maana kwamba sabuni na vipodozi ndizo ambalo alilikuta bwana mkubwa. Hapa namzungumzia Rich Mitindo, lakini vitu vyote tokea hapo wamepambana wote mpaka kufikia hatua hii ambayo wanao hivi sasa, kwa maana kwamba wamejenga nyumba kubwa, tena ni nyumba ya kifahari, na ndio hiyo ambayo mwanamama Jacqueline Wolper amekuwa kama vile aking'ang'ania hivi kujimilikisha. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba tumemwona siku ya juzi bwana mkubwa Mwijaku tokea taarifa isambaya kwamba wao wameachana, amekuwa akimpambania sana bwana mkubwa Rich Mitindo kwa kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ifike wakati Rich Mitindo asimame kama mwanaume, aone haya ambayo anafanya Jacqueline Wolper sio mambo mazuri, hata kama amezaa naye watoto, lakini haiwezi kumfanya yeye kuweza kumwachia mali zote hizi. Ni heri wangegawana, kwa maana kwamba bora nyumba angebaki nayo huyu mwanamama Jacqueline Wolper, lakini baadhi ya mali zingine bwana mkubwa Rich Mitindo ilibidi abaki nazo, lakini yeye Jacqueline Wolper amekuwa kama vile aking'ang'ania mali zote kuonekana kwamba ni za kwake yeye peke yake. Ni kitu ambacho kama vile sio kizuri. Sisi kama wanaume hatuwezi kumuona mwanaume mwenzetu akinyanyasika alafu tukalichekea hili swala. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba wilaya bana Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo wameachana, Jacqueline Wolper kung'ang'ania mali zote kujimilikisha yeye, kuonekana kwamba mali zote ni zake, ila Rich Mitindo alikuwa tu kama msimamizi. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Mwijaku kuzungumza hayo bana, tumemwona mwanamama Jacqueline Wolper kama vile alimvaa hivi bwana mkubwa Mwijaku kwa kumwambia kwamba amini awaachie maisha yao, kwa maana kwamba maisha ya yeye na Rich Mitindo hayamuhusu, kwa maana kwamba wakati wanapambana kutafuta hizo mali yeye hakuwepo, ila yeye alikuwa tu kama mtazamaji na kuona yale ambayo ameyafanya, na wala hajajua ni namna gani ambavyo wamepambana kufikia hapo walipofika, na wala hajajua ni namna gani, mbinu gani ambazo wametumia kupata hizo mali. Kwa hiyo dhahiri kwamba yeye kama mtu wa pembeni angekaa kimya, otherwise kama ataendelea kuzungumza hayo, sheria anaifahamu na atamburuza mahakamani bwana mkubwa Mwijaku. Ni kauli ambayo alizungumza mwanamama hapa, namzungumzia Jacqueline Wolper, kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile Mwijaku anamzindua masikio bwana mkubwa Rich Mitindo aende kumshtaki mwanamama Jacqueline Wolper. Kwa hiyo dhahiri kwamba Jacqueline Wolper kama vile aliingilia kati hilo swala na kumwambia Mwijaku ya kwamba hayamuhusu, endapo kama wawili hao watarudiana ataweka wapi sura yake, asipende kuingilia kabisa ugomvi wa mtu na mke wake, ajue ya kwamba wamenyimana nini, labda kuna kitu ambacho mimi nilimnyima Rich Mitindo, labda kuna kitu ambacho Rich Mitindo ameninyima mimi, yeye anaweza kumpa Rich Mitindo hicho kitu ambacho mimi nimemnyima. Itoshe tu kusema kwamba maisha yangu hayaache, na naomba kama ataendelea kuzungumza haya basi nitamburuza mahakamani kwa sababu sheria nazifahamu na wanasheria ninao. Ni kauli ambayo alizungumza mwanamama Jacqueline Wolper kama vile kumtishia hivi bwana mkubwa Mwijaku astop kuzungumza hiko ambacho alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya kuzungumza hayo haikumfanya bwana mkubwa Mwijaku aweze kunyamaza. Kitu ambacho Mwijaku alikifanya ni kwamba pia aliitisha tena waandishi wa habari na kuweza kuzungumza siku ya jana kusema kwamba anitishi na wala simuogopi kwa chochote kile ambacho alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ifike wakati ya kwamba haoni hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri, kwa maana kwamba hawezi kumtumia mtoto watu kwa muda mrefu akaishi naye kwenye mahusiano alafu baadaye aje kumwacha hivi hivi anze na moja. Ni kitu ambacho hakitawezekana. Sisi kama wanaume tutapambana kumfanya Rich Mitindo aweze kupata haki yake kutoka kwa Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba asing'ang'anie hizo mali, otherwise warudiane wakae kwa pamoja, kwa maana kwamba wale watoto wao kuliko yeye kutafuta sababu ambazo hazina maana kuweza kumwacha mwenzie dilema. Ni kauli ambayo amezungumza Bwana mkubwa Mwijaku kama kuonesha kwamba hamuogopi mwanamama Jacqueline Wolper na yuko tayari endapo kama atamburuza mahakamani ndio itakuwa vizuri, na ndipo hapo ambapo Rich Mitindo atapata stahiki zake kama mwanaume. Ni kauli ambayo ameizungumza mzee mzima Mwijaku kumtetea bwana mkubwa Rich Mitindo, kutaka Rich Mitindo apate chochote kitu kutoka mwanamama Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper asijimilikishe mali zote, kwa sababu wamemfahamu kwa muda mrefu Jacqueline Wolper wakati anajitafuta hakuwa na chochote. Tokea amempata Rich Mitindo ni kama milango yake ya baraka imefunguka na wameanza kujipatia kipato, kwa maana kwamba wameanza kuwa na umaarufu mkubwa, lakini pia wamefikia hatua ambayo kujenga nyumba kubwa kama hiyo. Kwa hiyo asimdhulumu mwenzie sehemu ya stahiki yake. Ni kauli ambayo pia amezungumza bwana mkubwa Mwijaku. Lakini pia hata kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, naye pia aliweza kulizungumzia hili swala tokea kumesambaa kwa taarifa kwamba Wira wameachana. Mange Kimambi alizungumza sio kwamba hawa mashangazi na hawa mamama wa huko Tanzania ambao wamekuwa wakilea hivi ving'asti kiukweli wamekuwa wakiwanyanyasa sana. Sio hii tu huyu Jacqueline Wolper, hata Shilole naye pia tumeona kipindi kile Uchebe amekuwa akipambana sana na Shilole mpaka kufikia hatua kuisimamisha hiyo Shishi Food, alafu baadaye tukija tukaona kwamba Shilole akamtafutia sababu ndogo tu bwana mkubwa Uchebe mpaka kufikia hatua Uchebe amemind kumpiga Shilole, kufikia hatua kuanza kutangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba amepigwa sijui na Uchebe mpaka kuondoka ni maisha haya ya Shilole. Lengo na nia tu ili aweze kubaki na zile mali ambazo alichuma wote na Uchebe. Tosha tu kusema kwamba wanaoyafanya sio mambo mazuri, na wamama na washauri mngeweza kupambania watoto wenu ili waweze kupata ajira, kwa sababu kitendo cha kulelewa ving'asti inakuwa kama vile mateso, lakini pia inakuwa kama udhalilishaji. Kwa hiki ambacho anakifanya Jacqueline Wolper sio kitu kizuri, ilibidi ampatie stahiki yake Rich Mitindo, na tutasimama na Rich Mitindo mpaka tujue hatima ya Rich Mitindo inatoka wapi kwenye hiki ambacho Jacqueline Wolper anakileta, kwa maana kwamba ni ushamba, lakini pia ni ulimbukeni ambao anauleta. Ni heli hiki ambacho amepambana ni bora wagawane kuliko yeye kuking'ang'ania, mwisho wa siku itakuja kupotea, kwa sababu jasho la mtu huwa aliendi bure. Ni kauli ambayo amezungumza mwanamama Mange Kimambi, kama vile kumtahadharisha hivi Jacqueline Wolper ili ampatie stahiki zake mzee mzima Rich Mitindo. Lakini kwa upande wa Jacqueline Wolper inaonekana kwamba kama vile bado analeta kipingamizi kwa kuwajibu kusema kwamba hakuna chochote kile ambacho Rich Mitindo amechuma naye, kwa maana kwamba Rich Mitindo yeye kama msimamizi tu wa hizi mali, lakini hahusiki kwa lolote, kwa maana kwamba hata hati ya nyumba imeandikwa kwa jina la mwanamama Jacqueline Wolper na baadhi ya mali zote imeonekana kwamba zimeandikwa kwa jina la Jacqueline Wolper, kwa maana kwamba Rich Mitindo alikuwa kama msimamizi. Kwa hiyo dhahiri kwamba hawa watu wanaozungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui nimpatie stahiki yake Rich Mitindo, stahiki gani ambayo anaitaka, labda watoto wake, lakini ukiachana na watoto vilivyobaki vote ni mali yangu. Ni kauli ambayo amezungumza Jacqueline Wolper. Kwa hiyo dhahiri kwamba Jacqueline Wolper ameendelea kusimama na msimamo wake ule ule kwamba hakuna chochote ambacho atakipata bwana mkubwa Rich Mitindo, otherwise labda damu yake, kwa maana kwamba wale watoto wawili ambao amezaa nao, lakini mali zote ni za mwanamama Jacqueline Wolper. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuvuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanamama Jacqueline Wolper na mzee mzima Mwijaku pamoja na mwanamama Odhef Marekani ambaye anamzungumzia Mange Kimambi, mashabiki bwana wametia comment juu hiki ambacho kinaendelea. Huyu shabiki anazungumza sio kwamba hiki ambacho anakifanya Jacqueline Wolper sio kitu kizuri bwana, angempatia stake yake Rich Mitindo, kwa maana kwamba tulikuwa tukimwona Rich Mitindo akipambana na Jacqueline Wolper kwa muda mrefu sana mpaka amepata hizi mali. Na huyu shabiki mwingine anazungumza sio kwamba kiukweli Wachaga bana sio watu wa kuanzisha nao maisha hata siku moja, mkigombana tu wao huwa wanakimbilia mali kujiona kwamba mali zile wao ndio ambao wamepambana vizuri. Na huyu pia anajibu kusema kwamba kiukweli hiki ambacho anakifanya Jacqueline Wolper sio kitu kizuri, kwa sababu amepambana kwa muda mrefu alafu anakuja kumwacha mwenzie hivi, ni kitu ambacho sio kizuri. Huyu mwingine anazungumza sio kwamba yule farasi ambaye amekuwa akitembea kipindi kile wakati unasambaza kadi za harusi wamemchosha bure, ni heri wangeenda kumwomba msamaha kuliko farasi wa watu amezunguka kwa muda mrefu kusambaza kadi za harusi afu mwisho wa siku penzi linakuja kuvunjika kipumbavu namna hii, ni kitu ambacho kama vile sio kizuri. Ni comment pia ambayo amecomment ushabiki. Comment zimekuwa nyingi sana, lakini nimekusogezea chache mpenzi wa Bio Media. Na wewe pia unaweza kaacha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba ni stahiki kwa mwanamama Jacqueline Wolper kupambania hizi mali, kujiona kwamba ni mali zake, kumuondoa mwana bwana mkubwa hapa namzungumzia Rich Mitindo, kuonekana kwamba hana chochote ambacho anakimiliki kwa mwanamama Jacqueline Wolper. Drop your comment hapo chini kwa comment section juu kama tusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kana mko na trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu nataka kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.